Na wewe umepotea siku hizi, watu wanakuulizia job, umekaa bila kukuja, ni nini mbaya? Mpaka nimesema leo acha nikuje nikuone, juu tuko break.
We, wafanyikazi nakwambia, si wananisumbua.
Mm. Why?
Yule ule mwacha wakati ule last time alienda, alienda, nakwambia amenifanya vituko kama nini.
Mm. Eh? So umepata mwingine mwingine?
Nimepata mwingine mzuri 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 sana.
Na wasichana siku hizi wamekuwa wabaya hata ukiwaweka aje.
Na sasa nani alikuja pia yuko?
Eh, ako.
Alitoka leave?
Eh, alitoka leave.
Oh, wacha nikuwekee chai tunywe.
Ako tu.
Mi natamani kuja kazini lakini sasa nitafanyaje? Huyu wacha nimwangalie. Unajua mimi ndo mwenye shida. Eh?
Eh, lazima uangalie mtoto.
Na vile nimepata sitaki kumwachia nyumba na siku mbili.
Mm. Eh, eh.
Sasa nikaona afadhali tu nikae naye wiki nimwone.
Umuone.
But mambo yako vipi huko?
Eh, tuko salama sisi, tuko poa, tunang'ang'ana tu.
Eh, karibu chukua chai tunywe.
Asante, asante.
Mm. Eh,
Asante.
vipi ule mpango ile safari yetu ya kwenda Dubai tutafanyaje sasa?
Si tutapanga.
Tutapanga tutaenda?
Eh, si tutapanga.
Eh,
I think leave yako itakuwa.
itakuwa next month
Eh, basi wacha tutapanga.
tarehe 15 hapo hapo nimeapply wakaniambia nitapata.
No, okay.
So nilikuwa nashindwa tutaenda vipi, lakini kama umekubali it's okay.
Eh, tunapanga because hata mimi I think hiyo time ndo leave yangu inaanza.
Mm, mm,
So niko na leave ya almost 2 weeks.
mm. Okay.
So hiyo 2 weeks naweza kucatch up na wewe tuendanishe.
Maisha nakwambia huwa ni magumu tusipochunga na hii maisha, eh?
Sana sana. Ah, sometimes mm, mm, mm.
Lakini pia ni afueni kwetu kwa sababu mambo sahii yanaenda kulainika. Unga nasikia pia imeshuka bei, mshahara pia wataongeza.
Mm. Eh,
Si unaona maisha yamekuwa mazuri.
itakuwa poa, itakuwa poa. Utaona.
Na Jane yuko?
Eh, ako tu Jane ako.
Ah.
Nani ndo by the way vile hizi masiku mbili huja kuja, nani ndo ameenda maternity.
Mm-hmm. Oh, ah, ako due.
Eh, eh, ake ameenda. Ameenda maternity.
Ah.
So tangu juzi hayuko.
Wow.
Mm.
Ah. Ai, sio ni vizuri.
Mm, mm.
Ameng'ang'ana na mtoto, ameng'ang'ana, Mungu amemsaidia, amepata.
Sana sana.
Kwa hivyo sasa naye pia atulize akili.
Mm, mm. Si ndio itabidi.
Eh?
Itabidi atulize akili.
Nasikia wanasumbuana na bwanake, na bwanake naye apenda wanawake kama nini, nilisikia.
Eh, eh. Wah, ako na mzee mwingine wacha tu. Hata juzi vile aliniambia story yake nilimhurumia sana.
Eh? Kwa nini lakini hawa wazee wanatesa mama? Na vile mama ni hardworking.
Imagine.
Eh? Ana roho safi, hana mambo mengi.
Kwa hard working sana. Imagine wewe unahangaika huko unapatia pesa zako zote unamwekelea kwa meza.
Eh, na kuna mshahara mzuri wajua.
Ndio hiyo. Eh, si ndio hiyo unapatiwa mzee anacheza na pesa.
Mimi kama ni mimi, wangu hazikuli.
Unamnyima kabisa.
Ah!
Sitaki hiyo mchezo.
Hiyo presha ya kazi pale.
Mm, imagine.
Panda shuka nani stairs, alafu mtu aje achukue mshahara wako, mimi siwezi.
Mm. Wacha tu.
Ni vizuri.
Mm. Eh, nasikia joto. Hamna maji baridi kwa fridge?
Mm.
Kuna maji kwa fridge?
Ah, maji yako wacha nikakuchukulie.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Eh.
Mimi si mgeni unaniletea nini? Ah, mimi mwenyewe acha mimi mwenyewe niende.
Ah, haya. Utaenda mwenyewe sawa.
Eh, nachukua maji, si mgeni.
Hautaki kunywa? Eh, wacha mimi nikunywe. Mm? Na hii? Hautaki pia? Eh, mi nitanona huku.
Ni nini? Ah? Ni nini? Ah? Ah! Usipanguse mdomo. Si ulikuwa unakunywa nani yogurt ya mtoto wewe?
Nilikuwa naonja tu.
Nilikuwa ninaonja, kwani nafikiri hatukukuona? Ha? Ni tabia gani? Mimi nipikie chakula cha mtoto alafu wewe kumbe ndo unakula chakula mtoto amekonda hivi. Ha?
Hapana, ni leo tu.
Eti ni leo tu. Lakini wewe huyu unaona Aisha, nikikwambia mimi niko na shida na wasichana wa kazi ni hivi. Yaani umetoka kwenu uje kule chakula ya mtoto wangu. Ha? Ni tabia gani wewe?
Itajirudia.
Eti sitarudia. Nitajuaje? Mtoto amekonda kwa sababu ya chakula chake. Unaila.
Amekonda.
Aisha, mimi nitafanyaje na hawa watoto?
Na mbona mnakula chakula ya mtoto? Si ungepakua yako kule kuliko kula ya mtoto.
Eh?
Wewe si ni mtu mzima, si ungepakua yako.
Una nini wewe?
Ndio mtoto wako amekonda.
Amekonda. Mimi kila siku niko hospitali. Mama mtoto hali namwambia mimi kila hakuna kitu ambacho simpi huyu mtoto. Hmm?
Kama ingekuwa mimi ningefukuza. Siwezi kaa na mtoto mwenye anakula chakula ya mtoto.
Sasa ni watatu.
Siwezi. Imagine.
Jamani.
Hey, hii ni stress gani?
Nikuulize, unataka kurudi kwenu?
Hapana.
Unataka nikupe fare sahi uende?
Hapana.
Na hii tabia
Nitairekebisha.
utarekebisha?
Isha nini? Na sasa kama huyu asingekuja jikoni, mimi ningesema mtoto amekula, kumbe hajakula. Niko tu pale na sijatoka, unaiba chakula mtoto, na ningekuwa kazini. Eh?
Imagine ni tabia gani?
Isha.
Wewe unakula chakula mtoto?
Yaani natamani nimweke makofi huyu msichana.
Lakini msamehe. Usimweke, amekuomba msamaha, amesema hatarudia, mwache tu, mwache msamehe.
Wewe.
Usirudie tena hiyo tabia, ni tabia mbaya. Mtu akitaka chakula anapakua yake anakula. Hufai kukula chakula ya mtoto. Angalia mtoto wenyewe amekonda maskini. Sasa toto, mam, unakuliwa chakula? Ndio mtoto wako wenyewe hata amekonda maskini.
Na hana, unaona huyu mtoto hana kelele, hasumbui, lakini ukija mtoto oh amelia, oh, yani mimi nimeshindwa, sijui niache kazi, sijui nilee watoto wangu.
Eh, asubuhi. Utaacha kazi, utalipwa na nini akiacha kazi? Arudi kwa nyumba, utalipwa na nini?
Hakuna.
Eh, kuwa na adabu.
Ulitoka kwenu ukija kutafuta kazi. Nimekupa kazi, nimekupa kila kitu. Ni nini ninakunyima? Eh?
Hakuna.
Ni nini sikupi? Alafu shida unakula chakula mtoto.
Sasa kidogo itakushibisha kwanza unakula.
Wewe mlete mtoto wangu
Wacha akulishie sasa, si ashakula, mpatie tu alishe sasa.
na umbembeleze vizuri ya nani ale chakula.
Hata mtoto wenyewe ako na njaa, mlishe.
Hebu shika.
Hiyo ndio inaitwa wasichana. Achana naye twende.
Nakwambia hii ndo kazi niko nayo kwa nyumba Aisha, nikikwambia. Mimi ningejua hata nisingezaa.
Tabia mbaya. Hata tuko hapa hata hakuna mtu ameona. Hata nimefanya vizuri kuendea maji.
Ndio sasa ukifika kazini utawaambia ile shida ninapata. Huyu ako na 2 weeks.
Tabia mbaya hiyo. Imagine anafanya hivyo.
Na kuna mwingine aliiba, amebeba nguo, amebeba sijui nini, nashindwa. Shida yao ni nini?
Nini nini?
Na huyu msichana alikuja akanililia kabisa. Anaambia mama kuna hivi na hivi, nikamwambia ni sawa, mimi mtoto wangu ni huyu mmoja. Kwa hivyo mlee vizuri, mtunze. Mimi ni mtu wa saa 11 siku narudi saa 3 siku. Unaona? Ah, sawa, usijali, hata nimefanya kazi sijui wapi, sijui nini. Sasa angalia.
Tabia.
Angalia.
Mpatie last chance. Unaweza kuwa mzuri, sijui sasa akirudia.
Itabidi nimvumilie kwa sababu gani? Kazi kule imelala.
Ndio watu wanaweka CCTV kwa nyumba. Ndio unaona watu wanaweka CCTV kwa nyumba.
Ah.
Hiyo ndio inafanya install sasa.
CCTV itabidi niweke.
Juu utaenda job, utaanza kukaa kwa nyumba, utachukua wasichana kazi waharibu kazi yako.
Mimi hata
Huwezi. So itabidi uinstall CCTV na kuwa unamonitor.
sasa yogurt anakunywa hata mpaka hana haya. Usingeenda kuchukua maji kule, si angemaliza na alafu anambia mama mtoto amekula. Hey.
Lakini amesikia, wacha mtu mpatie second chance.
Na ni mzuri, basi ni mzuri, anafanya kazi yake vizuri, anaongea vizuri. Yaani simuoni ubaya, sijui ni ile tu alikuwa yataka kuonja ama ni nini.
Wanakuanga na tamaa, sijui tamaa ya nini.
Ah.
Mpatie last chance. By the way, time yangu pia imefika ya kurudi kazi. Saa 8 wacha nimetoka lunch.
Ngoja tu tupike lunch.
Hapana, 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 usijisumbue, mimi nimeshiba. Nimekula kwa ile kapteni ya karibu na hoteli, karibu na Joe, hapo chini ile restaurant.
Ah. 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 Eh.
Nimekula huko.
Umekula?
Ndio nimenepa kidogo nikasema acha nikuje nikupitie. Asante yake, nimeshukuru.
Nimeshukuru hata mimi.
Asante.
Wewe waambie tu nitakuja. Ni challenges tu za maisha, but I will come.
Haina shida. Kawaida. Tumekumiss huko.
Haya, sawa.
Utakuja sawa.
Haya.
Asante.
Haya, karibu. Wasalimie.
Nitasalimia wote, nitawasalimia.
Wasalimie wote, waambie very soon nitakuja.
Haya, utarudi. Sawa.
Haya, thank you. Sasa unajua hata amenichanganya huyu msichana. We, niko na kazi hapa. Haya.